Napenda kuhakikishia kwamba serikali itaendelea huku pia ikiendelea kujenga miundombinu ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinapata umeme na kuboresha miundombinu mingine ya barabara, uchukuzi, mawasiliano na TEHAMA. Serikali ya awamu ya tano itahakikisha mazingira wezeshi kwa ajili ya sekta za fedha na sekta nyingine za kiuchumi ziweze kukua kwa kasi zaidi na huduma hiyo iweze kutumika na wananchi mpaka ngazi za vijiji. Vile vile niwahakikishie kwamba serikali imeshachukua hatua madhubuti za kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata vitambulisho vya taifa vya uraia. Zoezi hilo likikamilika litamaliza kwa kiasi kikubwa changamoto zinazowakabili watumiaji wa huduma za kifedha, kwa sababu taarifa zote zitakuwa ziko ndani ya kitambulisho kile. Kwa ni rahisi pia kuendesha shughuli za kifedha kupitia vitambulisho rasmi cha taifa cha uraia. Fursa nyingine mzuri iliyoko nchini Tanzania ni uwepo wa sera, sheria, mipango na mikakati mbalimbali ya taifa ambayo utekelezaji wake unalenga kuondoa vikwazo vinavyowakabili watumishi wa huduma za kifedha nchini. Sera na sheria hizo ni pamoja na Sera ya Taifa ya Huduma Ndogondogo za Fedha ya mwaka 2016. Pia tuna Sheria ya Uhalifu wa Kimtandao ya mwaka 2015, Mpango Mkakati wa Taifa wa Huduma Ndogondogo za Fedha wa mwaka 2017 pamoja na Mpango wa Taifa wa Elimu ya Fedha ya mwaka 2016.
Ili kuhakikisha kuwa malengo yetu yanatimia, mpango umeweka malengo mapana yanayopimika katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji. Pia malengo maalum yamewekwa kwa ajili ya viwezeshi ambavyo wadau watatakiwa kutekeleza na kufikia katika kipindi cha miaka 5 kuanzia leo. Mpango huu umejiwekea utaratibu wa upimaji ambao utatumika kutathmini kiwango cha huduma jumuishi za kifedha nchini Tanzania. Kutokana na tafsiri tunayotumia ya huduma jumuishi za kifedha, viashiria vikuu vimeundwa kwa ajili hii. Hii ni muhimu kuhakikisha kuwa juhudi za wadau katika utekelezaji wa mpango zinakuwa na matokeo yanayoonekana na yanayokubalika. Uzinduzi huu rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaongeza msukumo na ari ya kutimiza lengo kuu la kuongeza kiwango cha huduma jumuishi za kifedha Tanzania ili hatimaye kuwafikia wananchi wote.
It is possible kwa kutumia teknolojia ya kisasa, mazingira ya kufikisha huduma kwa wale wateja wadogo yamekuwa mazuri, na unaweza pia tuka address risks ambazo tulikuwa tunaziona na gharama zile kwa kutumia teknolojia hiyo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu umetuelezea kwamba kila mtu ana simu, awe mdogo awe mkubwa, hata wajukuu zetu wadogo wana simu kwa namna moja au nyingine. Na ukweli ni kwamba tukitumia vifaa vile na mawasiliano mazuri ambayo yanapatikana sasa hivi, na natumaini yatazidi kuboreka kwa sababu teknolojia nayo inaboreka zaidi, basi tutaweza kufikisha huduma kwa wateja wetu wale wa chini, kwa Watanzania wote 100%, ukiondoa ile asilimia ambayo sitaki kutaja ya watoto ambao hawataweza kutumia simu zile ndogo, lakini ukiondoa wale wengine wote lazima waweze kufikiwa na huduma ile.